Habari ya wakati huu mtazamaji wa Dodoma RSTV, karibu katika mkusanyiko wa yaliyojiri juma hili ndani ya mkoa wa Dodoma, ikiletwa kwako na mimi Hili Bija. Taarifa kuu juma hili ni kufuatia mkoa wa Dodoma kushika nafasi ya pili kitaifa katika matokeo ya mitihani ya kuhitimu elimu ya msingi mwaka 2025 na halmashauri ya Bahi kuibuka kidedea kwa kushika nafasi ya kwanza kitaifa. Halmashauri za Bahi na Kongwa zimefanya hafla za kuwapongeza walimu na wanafunzi waliofanya vizuri kwenye matokeo haya. Katika kipengele cha afya kwanza leo utaweza mfahamu juu ya magonjwa ya ngozi kutoka kwa daktari bingwa wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Kwa taarifa hizo na nyingine nyingi, mtazamaji, karibu ungane nami mwanzo hadi mwisho wa mkusanyiko huu.
Msisitizo umetolewa kwa wasimamizi wa elimu nchini kuhakikisha wanaendeleza usimamizi wa taaluma na maendeleo ya shule ili kupata matokeo mazuri yanayoendana na uwekezaji mkubwa unaofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya elimu. Hayo yamezungumzwa na Waziri wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Profesa Riziki Shemdoe kwenye hafla ya kuwapongeza walimu na wanafunzi waliofanya vizuri katika mitihani ya kuhitimu elimu ya msingi mwaka 2025 iliyofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Chiona, wilaya ya Bahi, Aprili 17, 2026.
Ndugu zangu tunaoshughulika na elimu, tujitahidi sana kudhibiti utoro wa walimu, tujitahidi sana kudhibiti utoro wa wanafunzi, tujitahidi sana kufanya wanafunzi wasiachie shule katikati. Swala hili litakuwa muhimu sana, kwani litatusaidia sana wanafunzi wetu kumaliza shule. Na niwaambie, kuanzia mwaka 2028 tuna mpango wa elimu wa lazima wa miaka 10. Mtoto atakapoanza darasa la kwanza ataenda bila kuacha mahali mpaka atakapofika kidato cha nne. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuwasaidia.
Akitoa salamu za mkoa, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amesema mkoa umeendelea kuimarika kwa kasi kwa upande wa elimu nchini.
Lakini Mheshimiwa Waziri, naomba niseme kufika hapa kwa Bahi si kwa bahati mbaya, sio kwa kubeti wala sio kwa bahati nasibu, ni kwa sababu ya mipango, utashi, utayari wa kujituma na uadilifu ambao umefanyika kwa dhamira ya dhati hadi ukapelekea haya tunayoyashangilia siku ya leo. Mheshimiwa Waziri, hawa wilaya ya Bahi, wilaya hii ina mfuko wa elimu. Ni wilaya pekee ambayo ilikuwa na mfuko wa elimu kwa mkoa wa Dodoma. Mwaka 2024 tuliagiza halmashauri zingine zote zianzishe mfuko wa elimu baada ya kuona mambo makubwa yanayofanyika Bahi. Lakini katika wilaya ya Bahi amesema kidogo mkurugenzi, mimi nimeshashiriki shughuli kama hizi kila mwaka za mashangilio ya kupongeza walimu, kutoa motisha na vitu vingine. Nimeshiriki kugawa vifaa kwa watoto wanaoenda sekondari ambao wana mazingira magumu. Wote wanawapa vifaa. Akithibitika kufikia nani ustawi wa jamii na kata, hana ada, hana uniformu, sijui hana raba, sijui hana sanduku, ananunuliwa na halmashauri, kitu ambacho sijakiona kwenye halmashauri nyingi. Mwaka 2024 chuo cha VETA kilianzishwa hapa Bahi. Chuo kile kilikuwa kinataka wanafunzi, halmashauri ya Bahi pekee kwa mkoa wa Dodoma, lakini kwa maelezo ya VETA sina hakika kama kuna wilaya nyingine ilifanya hivyo. Ililipia kila kata wanafunzi wawili kwenda chuo cha VETA kilichokuwa kinaanza. Kwa wanafunzi wote waliomaliza la saba hawajafaulu kwenda kidato cha kwanza, wote walilipiwa na halmashauri kwenda VETA. Hiyo nayo ni upekee ambao tumeuona Bahi.
Kadhalika, baadhi ya walimu waliofanya vizuri na kupewa zawadi katika hafla hiyo wameelezea siri ya mafanikio kwa halmashauri yao.
Mafanikio haya ya shule ya msingi Chiona kuwa shule ya kwanza kiwilaya yametokana na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni Ushirikiano uliopo kati ya uongozi wa shule, uongozi wa kata, halmashauri na mkoa katika kutekeleza majukumu yetu katika swala la utoaji wa elimu katika wanafunzi wetu. Lakini jambo la pili ni uwajibikaji wa walimu pamoja na wafanyakazi wote wanaohusika katika shule ya msingi Chiona.
Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule ametajwa kuwa chachu ya maendeleo ya kitaaluma katika mkoa huu kufuatia mikakati thabiti aliyoiweka kwenye elimu inayosababisha wanafunzi kupata ufaulu mzuri katika mitihani yao ya kitaifa. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa huyo kabla ya kukabidhi zawadi pamoja na tuzo kwa walimu pamoja na viongozi mbalimbali ambao wameleta chachu ya maendeleo ya elimu katika wilaya ya Kongwa wakati wa hafla ya kuwapongeza walimu na wanafunzi kwa ufaulu mzuri katika mitihani ya kitaifa mwaka 2025 iliyofanyika Kongwa Aprili 17, 2026, mkuu wa wilaya ya Kongwa Mheshimiwa Mayeka Simon Mayeka alisema.
Nitumie fursa hii kwa mara nyingine kuwapongeza sana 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 walimu, mmefanya kazi kubwa, hongereni sana, ambayo nilikuwa nahitaji tufanye ili tuweze kupata nafasi ya juu na ikiwezekana tuwe wa kwanza. Nyinyi mmesema mmenijibu kwa vitendo na mimi nimeridhika. Hebu mnisaidie kuidhihirishia nchi nzima ya Tanzania kwamba tofauti ya mkuu wa wilaya mwalimu na mkuu wa wilaya mwenye kada nyingine lazima iwepo. Yaani haiwezekani mkuu wa wilaya mwalimu alafu wilaya yake inakuwa ya mwisho mwisho. Hapa kuna safari ambayo tunaiendea na nyinyi mnajua. Hatujafika au sio? Tumezidiwa kwa 0.1. Tumebakiza sehemu ndogo sana. Tumefanya kazi kubwa mno. Mimi binafsi ninatembea mabega juu kwa sababu ninaamini walimu wenzangu wamenielewa. Kwa hiyo tuna mzigo uliobaki ni mdogo mno, na tuliahidi kwamba sherehe zingine zitakazokuwa wa kwanza zitakuwa ni za tofauti.
Aidha, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kongwa Dr. Omari Nkulo aliwasilisha tathmini ya mwenendo wa elimu katika halmashauri yake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tathmini ya matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi kwa miaka 3 kwa mwaka 2023 ni asilimia 86 ya ufaulu, ambao halmashauri ilishika nafasi ya tano kimkoa, na mwaka 2024 ni asilimia 91 ufaulu, lakini imeshika nafasi ya pili kimkoa, na mwaka 2025 ufaulu ulikuwa ni asilimia 98.99 na halmashauri ilishika nafasi ya pili kimkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukilinganisha na tathmini ya matokeo mwaka 2024, halmashauri imeongeza ufaulu kwa asilimia 7.32. Huu ni ongezeko kubwa sana.
Mbunge wa jimbo la Mpwapwa Mheshimiwa George Malima ameifungua rasmi zahanati ya kijiji cha Iyoma iliyopo kata ya Gulwe wilaya ya Mpwapwa Aprili 14, 2026, akisindikizwa na shamra shamra za vifijo na furaha kutoka kwa wananchi wa kijiji hicho. Zahanati hiyo ilijengwa kwa nguvu za wananchi na baadaye walipokea kiasi cha shilingi milioni 60 kutoka serikali kuu kwa lengo la kumalizia boma la zahanati hiyo.
Kuna kijiji ambacho hakina zahanati? Vyote vina zahanati. Hii ni kazi ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tukiwaambia jambo tunatekeleza, muamini kwamba tunatekeleza. Uongozi ni vitendo, sio kelele, si ndio? Ili huduma zitolewe usiku na mchana. Na mimi naomba viongozi wangu wa halmashauri tukakae, tutafakari. Tumeongea na meneja wa umeme wakati tunaendelea hapa, baada ya kilio cha diwani tumempigia meneja wa TANESCO, ametuambia panahitaji nguzo tatu kutoka pale ilipo nguzo. Tuna majibu, tunakwenda kukaa na viongozi wangu wa halmashauri ili tuweze kutatua tatizo la umeme.
Serikali inaendelea na juhudi za kuimarisha teknolojia mbalimbali katika sekta ya kilimo zinazolenga kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao hususan zao la pamba maarufu kama dhahabu nyeupe, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa matumizi ya zana bora za kilimo zilizogeuka kuwa kivutio na kuondoa dhana kuwa kilimo ni shughuli inayohitaji nguvu nyingi. Hayo yamesemwa na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Daniel Chongolo Wakati akifungua mkutano wa wadau wa zao la pamba kilichofanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa kituo cha Jakaya Kikwete jijini Dodoma Aprili 16, 2026, kikiwakutanisha wadau wa mikoa inayolima zao hilo, wadau wa pamba na wakulima.
Tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi zake katika kuimarisha teknolojia mbalimbali katika sekta ya kilimo zinazolenga kuongeza tija na uzalishaji wa mazao. Kuongezeka kwa matumizi ya zana bora za kilimo ni kivutio kikubwa kwa wengi na kinaondoa dhana ya kuwa kilimo ni shughuli ya kuhitaji nguvu nyingi. Utekelezaji unafanyika katika sekta ya pamba ambapo msimu huu wa kilimo jumla ya trekta 780 zikiwemo 100 zilizonunuliwa na wachambuaji wa pamba, ndege nyuki 60 na mitambo mikubwa 16 ya kunyunyizia inayotumia injini kujiendesha zinatoa huduma kwa wakulima. Wakulima wengi wa pamba ni wakulima wadogo wadogo wenye mashamba yenye ukubwa kati wa ekari 1 hadi 2.5, hali ambayo inachochewa na matumizi ya zana duni za kufanyia kazi. Hivyo mageuzi yanayoendelea kufanyika katika tasnia ya pamba kwa kuwekeza katika zana bora kwa mkulima yataleta mapinduzi katika uzalishaji kwa wakulima wengi kushawishika kuongeza maeneo ya shamba kwa ajili ya uzalishaji na tija zaidi. Aidha, ili kukabiliana na changamoto ya ukame, serikali inaendelea na mipango yake ya kutengeneza miundombinu ya umwagiliaji katika shamba la Mkanziga ili kuwa
Na mtazamaji, karibu katika kipengele cha afya kwanza. Leo tunaungana na daktari bingwa wa magonjwa ya ngozi na magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya kujamiiana, John Chapa kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, na hapa anazungumzia kwa undani magonjwa ya ngozi.
Magonjwa ya ngozi kwa ujumla wake tunaweza kuyagawa katika makundi mawili kama ilivyo tu magonjwa ambayo yanapatikana kwenye idara zingine. Inaweza kugawanywa kwenye kundi la kwanza magonjwa ya kuambukiza, kundi la pili magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Pia kwenye kundi la kwanza magonjwa ya kuambukiza yanaweza kugawanyika tena sema kwenye makundi kama manne hivi. Kuna magonjwa yanayotokana na virusi, kuna magonjwa yanayotokana na bakteria, kuna magonjwa yanayotokana na fungus na kuna magonjwa mengine yanayotokana na parasite. Kwa kundi hili magonjwa ambayo au wagonjwa wengi ambao tunawapata hapa katika hospitali yetu wako hasa kwenye magonjwa ambayo yanaambukiza ya fungus. Magonjwa haya yanaweza kaambukiza mtu yote kuanzia watoto mpaka watu wazima. Lakini kwa watoto kwa upande wa fungus wengi tunaowapata ni wale ambao wanapata fangasi ya kichwani au nywele za kichwani. Kuta mtoto anakuja anajikuna kichwani, ana vipele, wakati mwingine vinaweka mpaka usaha. Basi hawa wagonjwa tunawapata wengi sana. Lakini pia kwa upande wa magonjwa ya kuambukiza na vimelea vya parasite, mara nyingi hawa ni wanapatikana hasa kipindi tunawapata hasa kipindi kile wakati wa likizo. Ugonjwa mmoja maarufu sana upele au kwa kitaalamu tunaita scabies, unaambukiza kwa njia ya kugusana na dalili zake mara nyingi ni miwasho hasa maeneo kwa mfano ya tumboni, sehemu za siri, kwenye mapaja na kwenye mikono. Na miwasho hii mara nyingi iko hasa usiku, kwa hata wagonjwa na hii tunawapata. Lakini kwa upande wa magonjwa ya virusi hasa ni vile virusi ambao vinaweka majimaji tunaita herpes, lakini haya hatuyapati sana. Lakini wagonjwa wengi ambao wanaathirika na aina hii ni wale ambao kinga zao kidogo zinakuwa zimeshuka.
Mpenzi mtazamaji, na hapa ndio tunatamatisha yaliyojiri juma hili ndani ya mkoa wa Dodoma, lakini kabla sijamwacha nikukumbusha tena taarifa kuu ambayo ni kufuatia mkoa wa Dodoma kushika nafasi ya pili kitaifa katika mitihani ya kuhitimu elimu ya msingi mwaka 2025 na halmashauri ya Bahi kuibuka kidedea kwa kushika nafasi ya kwanza kitaifa. Halmashauri za Bahi na Kongwa zimefanya hafla za kuwapongeza walimu na wanafunzi waliofanya vizuri katika matokeo haya. Na katika kipengele cha afya kwanza umeweza kufahamu juu ya magonjwa ya ngozi kutoka kwa daktari bingwa wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi ni Helen Minja, tukutane juma lijalo.